Tuko na mmoja kati ya mchambuzi maarufu sana, kaka Feisal au mwanasheria ambaye swala zima anazungumzia. Hii ni One Touch TV. Tuko na Lauzinho ndani ya One Touch TV. He bwana Lauzinho, mambo vipi?
Safi tu, mambo yanaendaje ndugu mwandishi?
He bwana, nasikia kuna swala zito kabisa la Feisal kupata ajali, iko vipi?
Ni kweli kijana alipata ajali, lakini ajali yenyewe haikuwa ajali ile ambayo ya kushtukiza, kwa sababu ni vijana bodaboda na yeye mwenyewe Feisal alikuwa anaenda kwenye maandalizi yake ya mwisho mwisho ili apate kujiunga na timu yake ya Yanga. Kwa hiyo katika kwenda ili ende zake katika mambo yake ya maandalizi ili baadaye ende mazoezini, kwa ndo ikatokea ajali. Kwa hiyo sasa, lakini haikumuumiza wala nini, bado anaendelea vizuri. Kwa hiyo wana Yanga msio na wasiwasi, mashabiki wapenzi, kijana wenu atarudi huko aje kuwasili na baadhi ya wachezaji wenzake kambini, na kabla kuwasili kwanza tuelewane, tufike makubaliano, ampe mpunga wake kijana ili endelee na kazi da Young Africa.
Kwa hiyo katika makubaliano ambayo yalobakia sasa hivi ni pesa ndo bado.
Ni pesa tu ndo bado tunasubiri pesa hapa, kishamaliza wakishasainisha huo mkataba wao ambao unaendelea, tuseme ni continuous contract, kwamba akishamaliza ndo ana nini anaweza kujiunga. Kwa hiyo msishangae kijana mkaona mechi ya TP Mazembe au msishangae mkamwona na mechi ya nyingine hiyo dhidi ya Bamako.
Ai bwana, he bwana, Feisal yuko njiani kutua pale Avic Town kama alivyoongea msemaji kaka wa Feisal. Bwana amefunguka kweli kweli. Lauzinho, tuachane na hilo swala la Feisal, twende Yanga wenyewe. Kama Yanga wanaenda kukabiliana na siku ya Jumapili tarehe 19 wanaenda kukabiliana na timu nzito kabisa ya Kongo, timu ambayo ina makombe na historia kubwa sana, na pia wameweza kututolea kijana wetu Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, nadhani kama unakumbuka vizuri. Wameweza kutoka katika klabu hiyo, leo wanakuja kukutana na Yanga. Kumbuka mechi ya mwisho ya nusu fainali, robo fainali dhidi ya Simba. Simba haliweza kutoka 1-1 hapa Taifa na TP Mazembe. Je, kwa Yanga itakuwaje? Lauzinho, unaionaje Yanga akienda kumkabili TP Mazembe ambaye TP Mazembe kwa sasa makali yake yanaonekana kama amepungua hivi?
Ukiangalia actually ni kweli TP Mazembe ni timu ambayo ni nzuri kule Kongo na ni timu ambayo ina historia kubwa katika mashindano yao. Ukiangalia katika klabu bingwa ya Afrika hii ni timu ambayo ina katika yale makombe si chini ya 5 anayo au 6 kama sijakosea. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii klabu bingwa na sijui ni 3 na hii shirikisho na kama mawili. Kwa hiyo ni timu ambayo si ya kubeza, ni timu nzuri na mashindano hayo anayajua vizuri, na ukiangalia wana wachezaji wazuri. Ukiangalia walivyotolewa na Vipers wale, Moise Katumbi aliamuru kwamba kocha yule alimfukuza na wakatengeneza squad nyingine, wakanunua wachezaji na wakasajili kocha, wakamsajili kocha mwingine. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga hicho kitu wakiangalie, kwa sababu Yanga ni kweli wanashiriki yale mashindano, walishiriki mwisho wa kushiriki mashindano yale ni muda sana. Kwa hiyo nao Yanga wanapaswa kwa upande wao nao wa keep attention na wasiingie ile uoga kwamba TP Mazembe ni timu kubwa, kwa sababu always Yanga nao wana professional players na wana asilimia nyingi ya wachezaji wa Kongo na huwa wanajuana, na pia ni wachezaji wana ushindani mkubwa, na ukiangalia soka lao ni zuri, na kwa wao wanachotakiwa kufanya tu waondoe ile pressure kwamba hawa ni TP Mazembe, wao wacheze mpira wao, na wakijitahidi wanaweza wakapata matokeo mazuri. Japo TP Mazembe ni timu nzuri, lakini wao wakijitahidi wanaweza wakachomoka na wakapata ushindi pasi na mashabiki kuamini kitu kama hicho.
Kwa uchezaji wa Yanga nadhani tuliwaona kule nchini Tunisia dhidi ya wapinzani wao walivyokuwa wanacheza, walionekana wanacheza sana mpira wa kujiamini mpaka wapinzani ikafikia kipindi wamerudi nyuma. Yaani isingekuwa wamepata goli za haraka haraka zile goli mbili, basi ni wao wangekuwa wamepoteza mchezo ule. Kwa uchezaji wa Yanga, tuanze na klabu yetu afu zetu tutakuja kuiongelea TP Mazembe kwa upana zaidi. Kwa uchezaji wa Yanga unavyoiona, kocha Nabi jinsi anavyowapanga wachezaji wake. Unafikiri Nabi aongeze kitu gani pale mbele au sehemu gani ambayo ina tatizo Nabi arekebishe timu yake ili iweze kufanya vizuri na kupata matokeo na kupata magoli mengi katika uwanja wa nyumbani, maana Yanga wana sifa ya kuto kutumia uwanja vizuri uwanja wa nyumbani.
Ukiangalia ni kweli mechi na US Monastir walitandaza soka haswa kipindi cha pili, lakini naweza kusema kitu kimoja, kwa sababu Waarabu wana tabia moja, wanapopataga matokeo wanakuachia ucheze mpira, alafu kitu wanachokifanya wao wanapiga counter attack za kushtukiza. Yanga alijitahidi na alicheza mpira mzuri sana, hata kipindi cha pili alimiliki mpira na akatandaza boli vizuri vizuri, tusema haikuwa bahati. Na pia ukiangalia wale walijihami sana, wale wachezaji wao ni ukiangalia climate condition wao walizoea, alafu wao pia ukiangalia ni wako nyumbani, kwa hiyo walipata advantage ya magoli mawili, wakaona ngoja sisi tuzuie, umeona. Kwa hiyo Yanga wao walikadiri ya uwezo wao, walitumia nafasi, hawakutumia nafasi vizuri, sababu walipata baadhi ya nafasi lakini hawakuzitumia vizuri. Kwa hiyo kwa upande wao Yanga kwao ilikuwa ni mbaya, kwa hiyo wasikate tamaa hilo. La cha muhimu zaidi, kocha Nabi katika hii mechi ya pili ya Kongo na nini ya Radeje wa TP Mazembe versus ya nini Yanga, anachotakiwa kufanya yeye ni kwamba asiingie kwa mbinu ya kuzuia, sababu huko nyumbani unapaswa uchukue manini upate matokeo, lakini matokeo yako wewe unapaswa uwe pia mjanja. Mjanja, nikisema mjanja ni kwamba unatumia mbinu ambazo una mpinzani akijisahau tu wewe kule unafanyaje, unamkaanga. Kivipi? Anapaswa pia aanze na viungo ambao wana uwezo wa kukaba na kuwa faster katika mashambulizi. Ningemshauri hata pia katika upande wa strikers pale yule Musonda anatakiwa aanze, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi na atawaofa hata kwenye cross. Na pia Duka Pelmoloko kama ataanza ni vizuri, na huyu nani Fiston Kalala Mayele, umeona, ambao ni Wakongo ambao wanafahamiana na pale. Na pia ikibidi zaidi kama itakuwa Mamadou Doumbia atakuwa yuko vizuri, amweke yani Clinton Bangala pale katikati, amweke zidi ya Shua Boy ili wapate kusaidia na kukaba, umeona, ili wapate kucheza nini vizuri nini mechi yao. Na pia ikimofa zaidi ile mechi amwanzishe Lomali Samutambala na Juma Shabani, ni watu ambao wako vizuri na watafanya ile mchezo ule uwe na nini, uwe ni wa kishindani zaidi, ushanifahamu? Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba aingie tu na mbinu hiyo na aingie na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, anapopata nafasi aitumie, kwa sababu TP Mazembe ni timu ambayo ukuta wao hawaruhusu sana nafasi. Unapopata nafasi moja itumie, clear chances hivyo hivyo, ili baadaye usije kujilaumu.
Kwa hiyo unamshauri vipi kocha Nabi?
Na mshauri Nabi ndo kama hivyo mfumo wake, yani pale mfumo wake kwamba huo mfumo wa wachezaji niliowatajia awe anaanza nao wachezaji na ajiamini, asiingie japo kuwa anaingia kama wanadhani ni underdog, lakini ajiamini sana na yuko nyumbani, acheze tu mpira kwa hofu, asi defense, atafute matokeo. Haya masuala bidi ku defense baadaye, ushapata goli moja mbili ndio defense huko unatumia nini counter attack za kushambulia fast. Nadhani Yanga wako vizuri kwenye counter attack kwa sababu ana Sure Boy ni mtu anahamisha sana mipira mbali, umeona. The same Litombe Bangala ni mtu mzuri anakuhamisha, na Mayele ana kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo sasa wao wanachotakiwa kishapata magoli wa defense alafu wacheze mpira wao wanaofahamu.
Ikitokea Feisal Salum amefika, kwa mfano wanacheza mechi Jumapili, yeye akatua Jumamosi, anaweza akaingia katika first 11 ya kocha katika mchezo wa TP Mazembe?
Siwezi kusema kwamba anaweza kaingia kwa sababu ni mchezaji ambaye alikaa muda mwingi na kocha mbali, alafu ukiangalia japo kuwa anafanya mazoezi, lakini mazoezi yako mwenyewe na mazoezi ya timu ni tofauti. Utafanya mazoezi lakini programu yako mwenyewe. Labda iwe Nabi anamtumia tu program, bwana fanya hivi fanya hivi, huku sakata likiendelea hapo sawa. Lakini kwamba kama ana programu yote na mwalimu, hicho itakuwa ni ngumu, kwa sababu mwalimu itakuwa ameshaandaa ndani ya hii wiki, ameshaandaa mfumo na programu vipi tuwakabili TP Mazembe kwa uangaliaji wako na uangaliaji wake wa kwamba TP Mazembe anacheza hivi, yeye atakuwa na nini, anaangalia ni vipi ni muingie, ni mfumo gani ni muingie TP Mazembe ili nimkabili. Kwa hiyo kama kaja Jumamosi hawezi kujua ile mifumo ikoje iliyopangwa. Kwa hiyo lazima atabidi acheze mechi nyingine, au labda versus Bamako anaweza akaingia katika nini, katika hii squad.
Bwana, Tupo na Lauzinho tukiwa tunamalizia swala zima kabisa la Yanga akienda kukutana na timu nzito kabisa kutoka pale Kongo, timu ambayo haina masiara hata kidogo, naizungumzia TP Mazembe. Hili ni Yanga, tunakuja kwa Simba.